Ametupa akili ili tusaidie kuishi na watu vizuri. Kwa hiyo katika maisha yetu ambayo tunayaishi kila siku, tuna uhitaji mkubwa wa kutumia akili zetu ili zitusaidie kuishi na watu vizuri. Kwa sababu tunapokuwa tunaishi na watu vizuri, basi tutafanikiwa katika shughuli zetu zote. Kwa hiyo kumbuka kuwa ili uishi na mtu ni lazima utumie akili. Ndiyo maana kwenye Biblia inasema hivyo kwamba enyi wanaume, ishini na wake zenu kwa akili. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua kabisa ili uishi na mtu una uhitaji wa kutumia akili. Kwa hiyo mtu huishi naye tu kienyeji kienyeji, kiholela holela, kwa sababu mtu ana akili zake timamu na yuko vizuri kabisa. Kwa hiyo ili uishi naye ni lazima utumie akili. Kwa hiyo ili ufanikiwe, kwa hiyo kwenye ndoa, ili ufanikiwe kwenye ndoa yako, ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako, ni lazima utumie akili. Kwa hiyo Mungu anajua matumizi ya akili, ndio maana anataka watu wake watumie akili ili wafanikiwe katika shughuli zao, wafanikiwe katika mambo yao, wafanikiwe katika kila kitu, kwa sababu mali zako, vitu vyako vyote bado unahitaji watu. Kwa hiyo ukiwa na kampuni bado unahitaji watu. Ukiwa na mahusiano utaweka kwa mtu. Ukiwa labda unahitaji shughuli zako zifanyike, bado utahitajika watu wazifanye shughuli zako. Sasa ili uishi nao inakulazimu na inakubidi na inakupasa utumie akili kwenye maisha yako. Kwa hiyo ndio maana Mungu anakupa akili ili utumie kuishi na watu vizuri. Kwa hiyo kila kitu kipo kwa watu.